Leo ni siku ya Jumanne tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2015. Kwa wale ambaye tunategemea mishahara, hizi ni tarehe nzuri. Kitu kimoja kikubwa tu ni kwamba kula halafu unaweka. Karibu sana katika Habari Clouds. Mimi naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinaitwa Habari Tanzania. Licha ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuagiza kwamba kila nyumba iwe na taa mbele na nyuma, uchunguzi uliofanywa na Clouds TV wenyewe umebaini kwamba asilimia kubwa sana ya nyumba hazina taa za nje, hali ambayo inasababisha mitaa mingi kuwa na giza kali nyakati za usiku. James Liatu yeye ametuandalia taarifa inayosomwa na Tamim Adam.
Usiku wa manane, usiku ambao wahalifu hupenda kuutumia kufanya vitendo vya uhalifu ikiwemo uporaji, mauaji, biashara haramu na vitendo vilivyo kinyume na sheria.
Na hata wizi mwingi hufanyika.
Ni majira ya saa 6 usiku ambapo Clouds TV inatembelea mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kushuhudia mitaa mingi ikiwa na giza kali kutokana na kukosekana kwa taa.
Kwa mimi haijai kutokea, lakini tumekuwa tukishuhudia hasa mtaa wetu huu hapa nyuma. Hapo ukienda hivyo wameshakabwa sana watoto wetu, wameshakabwa watu, na nasikia watu saa 11 mmelala, nasikia mtu anapiga kelele amekabwa.
Maagizo ya mkuu wa mkoa mimi naona kama vile yako sahihi. Kwa sababu gani? Ukiangalia mitaa yetu hii hapo awali, kwa mfano kama kuna mitaa hapo nyuma, mitaa kama miwili mitatu hivi, kabla yani siku kama kadhaa nyuma zilizopita, zilikuwa sehemu za giza giza na raia kibao walikuwa wakipigwa sana pale, yani matukio ngeta nini.
Kunapopambazuka, Clouds TV inatembelea ofisi mbalimbali za serikali ya mitaa jijini humo ili kuhoji utekelezaji wa agizo hili linalolenga kupunguza uhalifu.
Na mimi kwenye mtaa wangu nimejaribu kuwahamasisha wananchi kwa kuandikia barua kwa maandishi kila nyumba na kwa wajumbe wa mashina kuhakikisha zoezi hilo linafanyika.
Mimi naona inaweza ikasaidia, sababu hata mhalifu akishaona mwanga anaona kufanya tukio labda hapa watu wanaweza wakaniona.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anasisitiza wananchi kutopuuzia agizo hilo, huku akibainisha kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa kwa watakaokaidi.
Lengo la kuhamasisha watu waweke taa kwenye majengo yao, taa mbele na nyuma, ni kuongeza mwanga kwa lengo la ulinzi. Kwa mtu yoyote yule anayeweka taa, na ningeomba kupitia fursa hii, kwa sababu tushaliongea na IGP, lakini ningeomba kupitia fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wameweka au wamefunga taa nyumbani kwao.
Ili kupunguza uhalifu, ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha nyumba yake inakuwa na taa nje ili kupunguza uhalifu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ana upendo sana, kwa sababu kama utaweka taa mbele na nyuma ya nyumba yako ni kwa ajili ya manufaa ya kwako wewe mwenyewe. Asante sana James Liatu pamoja na Tamim Adam. Kiachana na habari hiyo, uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH wenyewe umekiri kuwepo kwa mapungufu katika mpango wa kuwauzia chakula wagonjwa wanaolazwa katika hospitali hiyo kwa shilingi 6,000, hali iliyolazimu serikali kusitisha kwa muda mpango huo. Ntebashima Edward yeye ameangazia mpango huo na kuandaa taarifa inayosomwa na Doto Bahem.
Ni nani aijuaye kesho yake? Bila shaka hakuna. Kwa kuliona hilo, mikakati imekuwa ikifanyika kuhakikisha huduma za afya nchini zinaboreka. Ili mikakati hiyo iwe thabiti, yapaswa kuhusisha mitazamo ya wananchi kama ilivyoonwa na serikali.
Wananchi hawakuwa wameshirikishwa, hawakuwa wamepewa taarifa sahihi juu ya utaratibu huo. Kwa hiyo nimewataka Muhimbili mwezi mmoja, miezi miwili watoe taarifa hizo, alafu ndio tuanze huo utaratibu.
Agizo hilo la Waziri Ummy linakuja baada ya uongozi wa Muhimbili kuja na mpango wa kuuzia chakula wagonjwa kwa shilingi 6,000. Hatimaye uongozi wa hospitali hiyo umebaini na kukiri kuwepo kwa mapungufu katika mpango huo na sasa wanafanyia kazi maagizo ya serikali.
Kwa hiyo nadhani yalikuwa wazi maelekezo aliyoyatoa, na sisi tumeyapokea vizuri na tunayafanyia kazi, na tutakapokuwa tayari wiki hii au wiki inayoanza tutakwenda kumpelekea ili tuweze kumshawishi zaidi.
Na huu ndio mtazamo wa wananchi kuhusiana na mpango wa kuuzia chakula wagonjwa wanaolazwa hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kwa sababu kama watakuwa chakula kinaletwa, kinatolewa kutoka hospitalini, inawezekana mgonjwa wangu mimi amekaa siku moja, ya pili ametoka, nimelipia hela ya siku 10, nyingine atatumia 8.
Ni katika kutafuta namna bora kutoa huduma kwa wagonjwa, lakini pia wale wenye imani mbalimbali hufanya juhudi kwa kumhusisha muumba wao.
Sawa, nakushukuru sana Ntebashima Edward pamoja na Doto Bahem. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenyewe wamelalamikia sheria ya ununuzi wa umma kwamba inachangia vitendo vya ufisadi serikalini. Jerome Risasi ameandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Kila mbunge aliyechangia mjadala wa hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2015 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha wa 2016-2017 hakuacha kuilalamikia sheria ya ununuzi wa umma kwamba inachangia vitendo vya ufisadi serikalini. Akiwasilisha muswada huo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango anataja faida za marekebisho ya sheria hiyo.
Mswada wa marekebisho ya sheria ya ununuzi wa umma wa mwaka 2016 una lengo la kuongeza ufanisi katika ununuzi wa umma na kuondoa upungufu uliopo katika sheria ya sasa kwa kupunguza gharama na muda wa mchakato wa ununuzi, kutoa upendeleo kwa makampuni ya ndani, vikundi maalum, malighafi na bidhaa zinazozalishwa nchini.
Je, ni nini madhumuni ya serikali kuwasilisha muswada wa kurekebisha sheria ya ununuzi wa umma wa mwaka 2016?
Tangu kuanza kutumika kwa sheria hii kumekuwepo na changamoto mbalimbali zinazoathiri usimamizi na ufanisi katika ununuzi wa umma.
Kamati ya bajeti imependekeza nini ili mabadiliko hayo ya kisheria yaweze kuleta tija kwa jamii?
Kwa hiyo iangalie jinsi gani ambavyo itasaidia kuwafidia wakandarasi pale ambapo dhamana zao zinachukuliwa katika mabenki, lakini kutokana tu na ucheleweshaji wa ulipaji kwa upande wa serikali.
Majadiliano juu ya marekebisho ya sheria hiyo yanaendelea.
Asante sana Jerome Risasi pamoja na Jacqueline Kombe. Jamii imeonekana kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusu matumizi ya vyakula vilivyoongezwa virutubishi licha ya kuwepo kwa mpango huo unaolenga kuboresha afya na kupunguza kiwango cha udumavu. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Ili kazi iende, kila mmoja na staili yake ya kujiliwaza. Licha ya Tanzania kushiriki kwa kiasi kikubwa kwenye kilimo cha mazao tofauti ambayo hufanywa na zaidi ya asilimia 80 ya wananchi, bado matumizi ya chakula bora ni madogo, hali inayolazimu serikali kuanzisha mpango wa kuongeza virutubishi kwenye chakula.
Lakini tuseme kwamba hii hali imepungua ni kasi kubwa sana ukiangalia muda uliochukua kupungua kwa kiwango hiki kutoka asilimia 42 mpaka asilimia 34 ukilinganisha na mwaka 90 ambao tulikuwa na asilimia 50.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubisya amesema lengo la kuanza kutumika virutubisho ni kuboresha afya ya wananchi kwa kuzingatia wapo Watanzania wasioweza kupata mlo uliokamilika.
Utafiti huu pia uliangalia hali ya umaskini katika kaya kwa kutumia viwango vya kimataifa vya elimu, afya, lishe na mali na hali ya maisha.
Dr. Mary Sando ni mtafiti ambaye ameangazia masuala ya matumizi ya virutubishi.
Katika chumvi tuliangalia madini joto. Vile vile kwenye mafuta ya kula tuliangalia uongezwaji wa vitamini A.
Utafiti huo unaonyesha kuwa asilimia 16.3 ya kaya nchini hutumia mafuta yaliyoongezwa vitamin A Tanzania bara, huku Zanzibar wakiwa ni asilimia 2.1.
Shukran sana Rachel Chizoza pamoja na Sofia Kesi. Kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake huwa halilali, kutwa limefumbuliwa tu hivi linakwenda hapa na hapa. Sasa leo jicho la mwewe liko wapi? Karibu uweze kuungana na jicho la mwewe.
Kuanzia mawio hata machweo, jicho la mwewe liko kazini. Ndiyo, liko kazini kuhakikisha linaangaza huku na kule kwa kutumia anga la eneo husika. Ndugu zangu, leo mwewe alipokuwa akipita pembezoni mwa barabara inayoingia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, akashuhudia jambo na kulazimika kushuka karibu karibu kabisa ili ajionee kunani.